Mambo vipi? Karibu sana, ni wakati mwingine tena tunakutana kujuzana stori mbalimbali ambazo zina trendi kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Kama utakuwa na kumbukumbu vizuri, nilikusogezea hapa stori kuhusiana na kile ambacho alikiandika Harmonize kupitia ukurasa wake wa Instagram kuhusu ngoma yake ambayo ameshirikishwa na DJ7, ngoma ambayo inaitwa Say Yes. Sasa kwenye ngoma hiyo ya Say Yes kuna vionjo vya msanii wa kike ambaye amesikika. Watu walikuwa wanatamani kufahamu ni msanii gani, lakini Harmonize akawajuza Watanzania na fansi wake ya kwamba yule mlembo ambaye sauti yake inasikika kwenye ngoma hiyo ya DJ7 akiwa amemshirikisha Harmonize ni Esma, yani dada yake na Diamond Platnumz. Lakini kuna story ya kwamba bado Harmonize na Esma wanatoka kimapenzi, na hii ilianza tangu Harmonize alipokuwa yupo Wasafi. Unaambiwa ya kwamba hawa watu walikuwa na tabia ya kunyanduana, yani walikuwa wanatoka kimapenzi. Maneno ya Uswahilini haya, kwa hiyo nikisema kunyanduana najua unakuwa unaelewa. Sasa bana, juzi baada ya kukuletea story ya kwamba kuna ugomvi mkubwa sana kati ya Diamond pamoja na dada yake Esma, lakini juhudi kubwa ambazo zimefanywa na Mama Dangote kuwapatanisha kaka na dada, unaambiwa ziligonga mwamba. Lakini pia Esma akaona ya kwamba hapa nimemkosea kweli kaka, basi bana, akamtuma mpaka Haji Manara. Haji Manara kaenda pia, bado ngoma nzito, Diamond hataki kabisa kumsamehe dada yake. Lakini hili la juzi ambalo limetokea tena baada ya Harmonize kudai ya kwamba zile sauti za mwanamke ambazo zinasikika kwenye hiyo ngoma ni sauti za Esma, unaambiwa Simba ndo hataki kabisa kumsikia dada yake, kwani ukiangalia sasa hivi kwenye game ni kama Harmonize ni adui namba moja, tunasema ni watu ambao haziivi tena. Tangu Harmonize alipoondoka Wasafi, tunafahamu ya kwamba nini kinaendelea kati ya Harmonize pamoja na Diamond. Kwa hiyo ni kama Diamond amekasirika, yani mtu ambaye ni kama adui yake namba moja kwenye tasnia hii ya muziki wa Bongo Flava bado anatoka na dada yake, lakini unaambiwa ya kwamba Harmonize anafanya yote haya, lengo tu ni kumkomoa Diamond. Kwa hiyo hataacha kutembea na Esma, unaambiwa hata siku moja. Lakini pia unaambiwa za ndani ndani kabisa ni kwamba hii ngoma imetoka juzi na sakata zima la Diamond kukorofishana na Esma limeanza tangu wiki iliyopita. Kwa hiyo kama hii ngoma imetoka juzi, ni kwamba Esma alikuwa anamuomba kaka yake msamaha, lakini kumbe bado alikuwa anaendelea kuonana na Harmonize mpaka akaingia studio na Mahaba akaamua kurekodi kabisa na kuingiza sauti. Unaweza ukaona jiuliza kuna wanawake wangapi ambao wapo karibu na Harmonize, lakini pia kuna wasanii wangapi ambao wapo karibu na Harmonize. Ni kwa nini iwe Esma na asiwe mtu mwingine? Sasa bana, ile siku ambayo ni sikukuu ya Idi, kama unakumbuka vizuri, nilikuletea story hapa. Diamond alikuwa ameshare video kupitia akaunti yake ya Instagram upande wa Insta story. Tunafahamu ujio wa Tiffah na Nillan, watoto wa Diamond, walikuwepo nyumbani wakijumuika na familia kusherehekea sikukuu ya Idi. Sasa wakati wapo kwenye kaukumbi kao kandani ndani, wanakuambia ukiwa na pesa bana, sinema movie unaweka ukumbi humo mwendani unakuwa unaangalia. Sasa walikuwa wamekusanyika wote pale, Diamond alikuwepo, Ricardo Momo, Mama Dangote, watoto wa Esma pia walikuwepo, lakini Esma hakuwepo. Unaambiwa hii ni mara ya kwanza watoto wa Diamond wamekuja Bongo hawajaonana na anti yao. Kwa hiyo Simba amegoma kabisa kumsamehe dada yake na hajakanyaga kabisa kwenda hata kuwaona mashangazi. Kwa hiyo bado ngoma ni nzito sana. Na kitu kingine ambacho kinaendelea sasa, ukiachana na hizi drama zote ambazo zimetokea hapa nyuma, kitu kingine ambacho kinaendelea, unaambiwa ya kwamba sasa hivi trainer wa gym ambaye alikuwa anamfundishaga siku zote Harmonize mazoezi wakiwa gym, sasa hivi ameanza pia kumtrain Esma, yani mwalimu wa mazoezi wa Harmonize ni mwalimu huyo huyo wa mazoezi wa dada yake na Diamond, tukimzungumzia Esma. Sasa unaambiwa ya kwamba Esma ameamua kumpeleka mtoto wake pia kwa trainer huyo huyo ambaye anamtrain Harmonize, na ambaye anamlipa pesa huyo trainer ni Harmonize, kwamba Harmonize anamlipa pesa huyo trainer kwa ajili ya kuwafanyisha mazoezi Esma pamoja na mtoto wake wa kike Taraji. Nafahamu Taraji ana mwili mkubwa sana, alikuwa ameanza program ya kufanya mazoezi kupunguza mwili wake. Tulimuona akiwa kwa Denzo trainer, lakini baadaye ameondolewa na sasa ambaye anafanya kazi ya kumtrain ni huyu ambaye ni trainer wa Harmonize. Sasa unaambiwa trainer wa Taraji na Esma ni trainer yule yule wa Harmonize na analipwa na Harmonize. Huyu trainer ni official trainer wa gym ya Oasis ambayo ndio gym ambayo Harmonize anapenda sana kwenda pale. Sasa Harmonize na Esma mahaba yaliponoga ndo wakaona na mtoto Taraji aanze gym ili apungue. Sasa wakaona mtoto akienda Oasis watu watashtukia kwamba kuna kitu ambacho kinaendelea, umeona? Kwa hiyo kitu ambacho wakakifanya sasa, wakaamua kumtoa mtoto kule Oasis wakampeleka jimu nyingine. Kwa hiyo trainer wa Harmonize anakuwa anamfuata Taraji kumfundisha mazoezi kama part time job. Sasa huyo trainer wa Hamo anakuwa anamtrain Taraji kwenye hiyo gym mpya ambayo ni gym ya Paso kama part time job tu, ila huyu trainer kazi yake full time huwa anafanya akiwa pale Oasis, umeona? Kwa hiyo bwana wakaona haya mambo ili asionekane kiurahisi. Tunafahamu ya kwamba binti yake na Esma ni mpwa wa Diamond, kwa hiyo mambo ni moto. Kwa hiyo Esma naye ndo hivyo, gym imenoga, kila kitu analipia Makonde. Kwa hiyo mambo yamekaa hivyo, unaambiwa mahaba ni moto sana, yaani Esma haambiwi kitu kwa Diamond. Nimejaribu hapa kupitia posti ya mwisho ambayo Esma alikuwa ameposti kupitia akaunti yake ya Instagram, fans wa Harmonize, fans wa Konde Gang wanampenda, wanamkaribisha nyumbani. Esma alikuwa ameposti picha zake hapa akaandika kwamba tumeanza sita sasa ndugu zangu, au mmefungulia njia za kula? Akaweka vimoji vya kucheka hapa. Zuchu akaja akakomenti hapa mashallah, lakini pia huyu mwingine akasema mashallah tumeanza sita sie, lakini pia huyu mwingine akasema ya kwamba kama wewe umependeza hivyo, why usimpendezeshe wifi yako Zuchu? Kasi ya kutuvalia vitu vya ganga ganga, zani vitu vya hovyo. Lakini pia huyu mwingine akasema umenoga. Huyu mwingine akasema sura yako imezidi kupendeza kweli, Harmonize anajua kuhudumia. Huyu mwingine akasema chima roho ya Konde Boy aka Harmonize, sisi Konde Gang tunakupenda na tunakukaribisha kwa fujo. Huyu akasema Esma Khan for everybody. Huyu mwingine akasema bi mzuri. Huyu mwingine akasema umependeza sana. Huyu mwingine akasema wewe kwa nini umempenda Harmonize, kumbe na wewe ni fala eh? Huyu mwingine akasema muulize Hamo kama naye ameanza sita. Huyu mwingine akasema wewe ni mtu wa thamani sana, haswa kwa Konde Gang, mpende sana Harmonize na usimuache. Kwa hiyo comment ni nyingi sana, comment ni nyingi, fans wengi wanamkaribisha Konde Gang. Una nafasi ya kutochea maoni yako, lakini story kubwa ndio hiyo, hawa watu bado wanatoka kimapenzi, wanakutana na wanaendelea kunyondoana, lakini pia Harmonize analifanya hili lengo ikiwa ni kumkomoa Diamond Platnumz. Tuachie maoni yako na nikusiku kwa story nyingine nyingi, make sure kwamba unakaa karibu nasi ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupokea story.